Kulikuwa na wimbi la huzuni pamoja na ulinzi mkali katika mitaa ya jiji la Nairobi, huku mwili wa aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki ukiondoka katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee. Hafla hiyo ikiwa ya kijeshi, Rais Kibaki alipewa gwaride ya heshima ya bunduki huku maafisa maalum wakiubeba mwili wake moja kwa moja, huku ukibebwa na gari maalum la kubeba maiti la jeshi la kitaifa. Msafara wa Rais Kibaki ulipenyeza hadi kwenye ikulu ya rais, hafla hiyo ikiwa chini ya mwongozo wa vikosi vyote vya majeshi, huku Wakenya wengi wakijipanga kando kando ya barabara zinazoelekea ikulu ili kutoa heshima zao za mwisho. Familia yake pia ilikuwa katika msafara huo ambao ulitangulizwa na magari ya ulinzi na itifaki za kijeshi. Walipofika ikulu, walimkuta Rais Kenyatta akiandamana na mkewe Margaret Kenyatta wakiusubiri mwili huo kwa hafla fupi ya kijeshi kama heshima na taadhima ya aliyewahi kuwa kiongozi wa taifa. Baada ya hapo, msafara huo ulielekea katika uwanja wa Nyayo, ila kwa sasa mwili wa Kibaki ulibebwa na gari spesheli la kutumika katika mazishi ya kitaifa ya marais ambao wamewahi kuhudumu katika afisi ya rais almaarufu gun carriage. Katika itifaki za kijeshi, utumizi wa gari hili una maana kuwa heshima ya juu zaidi ya kijeshi imetolewa. Katika beri hilo, bendera mbili zilipepea, moja ikiwa ni ya kitaifa kwa upande wa kushoto na ile ya utawala wa Rais Kenyatta ikiwa upande wa kulia. Maafisa wa polisi wakiungana na vikosi vya ulinzi vya Kenya walipanga mistari kadhaa kando ya barabara za jiji ambapo gari la mwili wa Kibaki lilikuwa lipite ili kuimarisha usalama. Msafara huo ilitanguliwa kwa bendi ya kijeshi pamoja na ya wanafunzi wa shule ya upili ya Starehe ambako Rais Kibaki alikuwa msimamizi hadi kufa kwake. Mwili wa Rais mstaafu Kibaki umelazwa kwa siku tatu katika majengo ya bunge kuanzia Jumatatu hadi Jumatano, ambapo wananchi waliruhusiwa kuutazama mwili wake na kutoa heshima zao za mwisho. Kibaki atazikwa Jumamosi Aprili tarehe 30 nyumbani kwake Othaya, kaunti ya Nyeri. Rais huyo atapewa heshima kamili za kijeshi na itifaki pamoja na heshima kamili za muziki wa kijeshi na kufiatuliwa kwa bunduki mara 19. Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.